Ng'ombe ni 150. Waliokuja pale hawakuwa wote, wengine tayari walikuwa wameenda kwa mama.
Hii ni Afro Media, lakini tunaendelea kuselelea habari zile ambazo zinazo trend. Ikiwa leo bwana, kuna habari ambayo Mama Mobeto ametoa kauli kuhusiana na mahari ya binti yake bwana. Kuna watu waliokuwa wanaongea kuhusiana na ile ming'ombe ambayo ililetwa na kenta zile mbili. Wengine wakisema kwamba wamekodiwa, wengine si ng'ombe wachache ndio walikuwa mahari na nini, lakini hizi zimemfikia Mama Mobeto mwenyewe akasema mimi sasa ningeusukani kusema neno. Kwa hiyo Mama Mobeto bwana akatoa neno leo kuhusiana na zile mahari. Kaongea akajua kutamba kweli kweli, kuwaziba midomo wale wafitini na wale mahasada. Mie siwezi kutia neno zaidi, tumsikilize mama anasemaje hasa kuhusiana na ile mahari, alafu pia tutarudi kuzungumzia kuhusiana na swala la kesho jamani, shughuli ya kesho pale Superdome Masaki.
Kwa mama ambaye ndo atakuwa anawaangalia.
Mnapeleka wapi sasa, maeneo gani?
Mapinga, mamangu anaishi Mapinga.
Ya.
Pale nyumbani tuna shamba kubwa ambayo mama yangu pia ni mfugaji, ingawa pale alikuwa hana ng'ombe, lakini ana mbuzi, kondoo, mabata, anafuga vitu vingi, kuku nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshaandaliwa, kwa sababu tuna eneo kubwa liko kwenye fence waliwekwa wakati zile linatengenezwa. Ng'ombe ni 150. Waliokuja pale hawakuwa wote, wengine tayari walikuwa wameenda kwa mama.
Aha, waliokuja pale ni kama ushahidi kwamba zawadi ilikuwa ni
Na nini, vitu vingi havikuletwa pale. Nadhani walimsikia engineer aliongea. Alisema vingine vilienda kwa digital, maana yake digital si mnajua. Nadhani walimsikia watu pale engineer. Kwa vitu vingine havikuja pale.
Sawa, changamoto.
Mimi naozesha mtoto wangu pekee na namuozesha kitradition kikwetu. Mimi ni Mkuria, natokea Serengeti. Umeona? Sisi tunaolewa kwa ng'ombe. Kabila yangu mimi naitwa Wanata. Wanata tuna kwetu sheria yetu, msichana akiolewa ng'ombe unaenda kuswaga zizini. Ng'ombe anakuja vile anatembea. Naozesha mtoto wangu wa kwanza, binti yangu mrembo, naozesha mwanangu superstar Hamisa Mobeto. Lazima wajue kutofautisha. Siwezi kumuozesha kwa pesa, naozesha na ng'ombe. Sasa wewe usisikize mambo ya kwenye mtandao. Mali nimepokea ila siwezi kutaja ni pesa ngapi. Ila hela imechukua kwanja. Kwa hiyo naozesha mwanangu, narudia. Naozesha mwanangu wa pekee, naozesha superstar.
Hongera sana. Waalikwa unawaambia nini kuelekea hiyo reception?
Jamani, karibuni sana. Mpendeze jamani, mpendeze. Sasa mtakuwa live, watakuwa live kwa hiyo jamani, mpendeze, mpendeze, furahi kwa pamoja, karibuni.
Jamani, mmemsikia mamake Mobeto akitamba. Mama anajua kutamba huyu, lakini ujue mama wa mjini huyu.
Sio mchezo mchezo. Na kweli.
Mama huyu bwana, kinachonishangaza mimi ni kwamba amemuozesha bintie kwa tamaduni zile za Kikuria. Lakini mama Hamisa hajatuambia hasa kwamba tamaduni zile za upande wa babani. Hii imekaje kumuozesha binti kwa upande wa kikeni lakini si wa kiumeni?
Ya, ni kweli kwa sababu ukiangalia mfano tunavyokuja kwenye swala la baba, kumbuka baba hata ukiangalia kwa upande wa makabila, mtu yeyote lazima afuate kabila la baba. Yaani kwa sababu ukiangalia ndio ubini unachukuliwa na nani? Na baba. Mtu hawezi siku zote kufuata kabila la mama, lazima afuate kabila la baba. Lakini hapa sasa tumeshangaa hatujamuona baba na hatujasikia baba yeye anazungumza nini, kwamba swala hili amelikubali kweli kwamba mwanae akaozeshwe na tamaduni za Kikuria au ni vipi? Au sasa tunashindwa kuelewa.
Kiukweli mimi sifahamu, la unajua taarifa za babake Hamisa sizifahamu vizuri, wala sijajua kama yupo ama hayupo. Lakini tusizungumze sana kuhusiana na upande huo wa kuhusiana na familia yao, kuhusiana na upande wa baba. Lakini tunachofahamu hapa, akasema mtoto wangu wa pekee, anamuozesha binti yake ya pekee superstar, mrembo kweli kweli, anavyojivunia sasa bibi huyu Mama Mobeto.
Mrembo, mzuri.
Jamani, kazaa chuma, tunajua tena kazaa mtoto mzuri, anatamba, anajua kutamba mama huyu wa Kikuria, unafahamu upande wa kule. Lakini pia hapa kazungumza kwamba ng'ombe wengine bwana kumbe walikuwa wamepelekwa kijijini tayari.
Umepelekwa kwa mama tayari.
Na kule tayari wameshapokelewa, lakini kuna mtu ambao anawaangalia, anawaswaga na wanawatunza wale ng'ombe. Kwa hiyo
Lakini pia hapo amesema hiyo nayo ni mila pia kwamba ng'ombe tu akifika lazima wasogewe zizini.
Zizini, kwa ndo namna yao wanavyokuwa wanaoa, wale wanaolewa ama wanaoa wale wa kabila lao la Ukuriani huko.
Lakini sasa unashindwa kuelewa. Ina maana huyu Hamisa Mobeto, ina maana baada ya kumaliza kufunga huku ndoa na Aziz Ki ndo akaenda akapelekwa kule.
Ndio akapelekwa kule wapi huko Ukuliani au ilikuwa kabla ya kufunga na Aziz Ki au?
Hapana, yani hili lilikuwa ni swala zima lile la mahari. Unajua watu walikuwa wanauliza wale ng'ombe, wengine walikuwa wanasema ng'ombe wamekodiwa. Jamani, mmemsikia mama, wale walikuwa wanasema ng'ombe wamekodiwa, ng'ombe hawajakodiwa tena, wale ni wachache. Na mama kwa kuongea zaidi kawaongezea sasa, kawapaja kala roho kwamba nyinyi vidabidabi na nyinyi mnaongea sana, ng'ombe wale wachache, ng'ombe 150 ndio waliokuwa wamefanyaje, ndio waliokuwa kwa ajili ya mahari, lakini wale wamekuja wachache tu.
150 au ndo
Na ukipiga mahesabu ng'ombe 150, jamani, tufanye mahesabu ya kawaida.
hapo sana shilingi ngapi?
Ng'ombe 150 sawa sana milioni 500 hivyo. Mchezaji wa Yanga analipa shilingi ngapi?
Kwa hiyo kwenda kuniambia kumbe Hamisa ametolewa ni sawa sana na milioni 500.
Milioni 500. Sasa tena hapo zile wale pale ng'ombe, tumpiga mahesabu ya ng'ombe, bado zile mahari za pesa.
Milioni 30.
Anasema mimi anasema yeye haozeshi mwanae kwa nani tu, kwa pesa tu. Unajua lazima umthaminishe kidogo yule superstar maarufu, afu binti yake mzuri mashallah, lazima muozeshe kwa tamaduni za kwao za kimila kwamba ng'ombe kidogo wawepo.
Yeah. Yes. Na pepe si ndo utajiri wa kudumu.
Umeshanifahamu?
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo jamani, ili swala nyinyi nimewaleteni nyinyi mliokuwa mnasema wale ng'ombe wamekodiwa, ng'ombe hawajakodiwa, ng'ombe wale wameletwa kweli kweli na wengine wameshapelekwa kule, na kama mnavyomsikia, kama anavyosema kule kwamba Engineer Hersi alizungumza hilo kwamba na vitu vingine vilikuwa ambavyo havijatajwa pale vipo.
Na vipo. Na wanatamba navyo.
Kwa hiyo kwa hiyo bwana, ndoa ile ilikuwa ni ndoa moja ya kifahari sana kulingana na bibi anavyozungumza kwamba kwa amejua kuozesha bibie.
Yeah, ni kweli.
Kwa mimi nampa hongera zake mashallah.
Yes.
Lakini bwana, kikubwa tunaenda moja kwa moja kwenye comment, wasikilize watu wanasemaje hasa kuhusiana na zile zilizo trend hizi hapa, wanasemaje kuhusiana na ile ming'ombe.
Yeah.
Huyu anaitwa Abigail Chams News anasemaje kwamba tamba tamba mama tamba. Lakini kuna mwingine hapa anasemaje, mama huyu atajua kuwachanganya kweli kweli.
Okay, lakini pia kuna huyu mwingine hapa anasema mama yako yupo sehemu gani? Na jina lake tukamsake. Tuone hao ng'ombe, wote wanataka kumjua mama jamani. Lakini pia kuna huyu mwingine hapa anasema sisi tunawajua kwenye gari au wengine wako wapi?
Lakini huyu kuna anaitwa Mwamtumu huyu bwana anaisemaje? Wallahi huyu mama nimempenda, atawachanganya mpaka mkome. Afu akaonyesha emoji za kucheka hapa. Lakini kuna huyu anaitwa Gaddafi Songoro anasema ng'ombe 150 mara 300 mara milioni 3 laki 5 sawa sana milioni 500, 500 na kitu, mshahara wa mchezaji wa mcheza mpira wa Yanga milioni 3. Mimi sio mweu. Huyu anaitwa Mamelicious anasema Mwambea tunajua kuchanganywa hadi tujue kumind our business.
Ila kuna huyu mwingine hapa anasema hapa kwa bibi tumeona ng'ombe, mama sio po, utuchinjie mmoja. Watu wanataka kuchinjiwa ng'ombe huko.
Wanasema hapo kwa bibi manake kule
Ehe, kule Singida kule.
jamani, sio Singida bwana.
Hivi ni wapi? Au na wewe hujui?
Hapana, si amesema pale Mapinga jamani.
Ni Mapinga sasa Mapinga. Maneno yanafanana fanana bana, ni Mapinga jamani. Nimechapia kidogo. Lakini pia kuna huyu mwingine hapa anasema Wakuria hatujaalikwa sasa tukachinje ng'ombe. Yeah.
Huyu anasema endeleeni kuchanganyikiwa that girl Vina. Tunachanganyikiwa kweli bwana. Bwana mwingine anasema kumbe familia ya Serengeti ndugu yake Metacha Mnata kijana wa Mugumu Serengeti naye kabila ni Mnata. Sasa harusi sileteni Serengeti bwana. Huyu mwingine anasema Wakuria oye, ng'ombe 150 kwa wanawake weupe ni kawaida.
Kwa hiyo kwa weusi hapo inakuwaje?
Kwa wewe nyie jengele lenu hilo. Kwa hiyo mimi niseme tu
Hamna kitu kama hicho bwana. We, thamani ya mwanamke ni thamani tu ya mwanamke.
Ya, kwa hiyo haya ndio yale ambayo tuliyaleta, na pia vile vile niseme tu kwamba endelea kukaa na sisi kwa kusubscribe channel yetu ya Afro Media, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto.
Yeah.
Bye bye.
Yeah, bye.